Baringo ni miongoni mwa kaunti sita ambazo zilizoathirika na ukosefu wa usalama, maelfu wakiweza kufurushwa makao na makumi kuuawa, na kumekuwa na ongezeko la wajane na mayatima. Hii ni kufuatia uvamizi wa mara kwa mara. Mtazamaji, na huku dunia inaposherehekea siku ya amani yenye kauli mbiu ya Call for Action for Sustainable Global Goals, viongozi wa makanisa na mashirika ya usalama eneo la Marigat wamekongamana kutoa kauli zao. Tumsikize mwanahabari wetu Ken Ruto na taarifa hiyo. Ken?
Shukran sana. Bila shaka na kujia kutoka Marigat, kaunti ya Baringo, hii ikiwa ni kaunti moja ambayo iliweza kuwa imeathirika na ukosefu wa usalama kwa muda huu, mamia watu kufurushwa makwao na wengine kuuawa, na vile vile kumekuwa na visa vya watu kutoweza majamii kuweza kuonana. Na hivi majuzi tu kadri ya siku mbili iliyopita watu wawili waliweza kuuawa katika eneo la Saimosoi hivi majuzi. Na ile wakati dunia inaposherekea siku ya amani duniani, viongozi wa makanisa wameweza kongamana katika eneo hili la Marigat kama njia moja ya kuweza kutafuta suluhu ya kudumu katika kuleta amani. Na kwa sasa tunaungana naye askofu wa kanisa. Karibu kwenye NTV Dhuhuri, uweze kutuambia jina lako na ni njia gani ambayo mnafanya ili kuwezesha kuleta amani katika eneo hili la Baringo. Anza kwa majina yako, nitakushikia.
Ninaitwa Musa Kamuren, Bishop wa ACK Church Baringo County, na nimeokoka, napenda Yesu. Kwa muda tumejaribu tuwezavyo kuangalia mambo ya amani, na tunashukuru leo tarehe 21 2023 ni siku ya ulimwengu kusherekea mambo ya amani, na sisi tunasema amani ni kitu ya maana kwa maisha ya watu. Amani, isipokuwa na amani, watu hawawezi kufanya maendeleo yao, hawawezi kuwa na kitu inaitwa siku za usoni, kwa sababu maisha yao itakuwa ni ile ya hofu, na maisha ya hofu watu hawawezi kufikiria vizuri. Tunataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambayo tumekusanyika hapa Baringo. Tumekuwa mara nyingi amani inaondoka kwa sababu ya mambo ambayo ile yanafanyika. Na Baringo ni nchi nzuri, ni kaunti nzuri sana. Tuna utajiri mingi na mambo ambayo ya kusaidia.
Shukran. Bila shaka vile vile tunaungana na mmoja ambao ni washirika wa amani waweze kutupatia kauli zao. Ni njia gani ambazo mnazifanya ili kuweza kuleta amani katika kaunti ya Baringo na North Rift kwa jumla? Nitakushikia.
Kwa majina naitwa Alan Waihumbu na shiriki ama kutoka shirika la Way of Peace na pia vile vile HHTN Global, na tunafanya kazi kwa karibu sana na makanisa. Na katika sehemu hii jambo moja tumeona kwa sababu ya mauaji na vitendo vya ukosefu wa amani ambao vimekuwepo, kuna vidonda vingi vya mioyo ambayo watu wamebeba, na kukiwa na vidonda hivi vya mioyo sio rahisi watu kuwa na msamaha wa kweli. Na kwa hivyo tunafanya kazi kwa karibu na wadau wengine na vile vile kanisa, kama jinsi askofu alivyosema, kujaribu kuleta uponyaji wa vidonda vya ndani, ndiposa ile amani ambayo itakayopatikana iwe ni amani ya kudumu.
Na mwisho kabisa pengine tuweze kupata mmoja mwingine aweze kutupatia, mnaona suluhu la kudumu katika kuleta amani eneo hili la bonde, kaskazini mwa bonde ni lipi? Karibu Jonge katikani.
Asante kabisa. Majina ni Simon Osundwa, nafanya na shirika la World Renew na tunafanya kazi karibu sana na kanisa na pia mashirika mengine kuhakikisha ya kwamba kuna amani. Kwa hiyo kwetu siku kama hii ni muhimu sana, na kujibu labda swali lako ni kwamba amani itapatikana tu kukiwa na ushirikiano kati ya wale washikadau, serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na pia international community. Hiyo ikifanyika kutaweza kuwa na amani. Asante.
Bila shaka hiyo ni kauli za wadau ama wadau ambao wameweza kufika katika eneo hili la Marigat kutafuta njia kadhaa za kuweza kuleta amani hasa katika eneo hili katika bonde hili la kaskazini. Na vile vile ukikumbuka kwamba katika eneo hili utaweza pata kwamba hali ya watoto mayatima na wajane imeweza kuongezeka, na ila tu suluhu vile walivyosema hapo awali ni kwamba ni njia moja ya kutafuta amani katika eneo hili ni kuleta elimu katika watoto ili kuwezesha kwamba kuweza kubadilisha ile tunasema kwa Kiingereza the mindset, ili siku zijazo watoto wanaweza kuishi na kukaa pamoja katika njia ya amani. Kutoka eneo hili la Marigat narejesha kwako studio.